Mnavyoshuhudia ule kule juu ndo Masjid Fathi, huu ndio Masjidi Salman al-Farisi, na kule unakoona unashuhudia gari zinatembea kule ndio ambapo panasemekana kwamba ndio walipochimba shimo katika vita vya Ahzab, vita vya Khandaq, umeona, ambayo ilizunguka kule nyuma ya ile fence kabisa kule. Jamiul Khandaq, msikiti mkubwa huu.
يلا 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 نمشي.
Na hii ndio Masjidi Aisha. Eneo hili ni misala midogo midogo ambayo ilijengwa wakati wa utawala wa Umar bin Abdul Aziz katika eneo hili ya Masajidu Saba. Mwingine ule kule ambao ni msikiti gani ule kule? Masjidi Fatima. Nitakusogezea matukio wewe ambao hujapata bahati ya kufika katika mji huu. Unaona hapo panapopita hiyo gari nyeusi, hapo ndio shimo lilikuwa linapita eneo hilo, kuzuia au maahzabi hao makundi Mayahudi na Manasara Makuraish kuja kupambana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hicho hapo Masjid Fatima. Na huu unaoona hapa ulikuwa ni Masjid Aisha. Huu ulikuwa Masjid Aisha. Sasa jua kama watakuwa wameuvunja kwa sababu ya kutwagha kwa Mashia, Allahu aalam. Tufuatilia tujue inshallah. Umeona? Eneo, yani hivi misikiti vyote, kauli ambayo inasemekana kwamba ndio palikuwa pamewekwa mahema yao wakati huo wa vita vya Ahzab, ndio walikuwa wameweka mahema yao maeneo hayo, ambao wa kwanza ni ule kule kama mnavyouona, wa pili ni huo hapo mbele yake, wa tatu huo hapo, na wa nne huo hapo chini huo. Huo unauona umezungushiwa no ndo hapo hivyo vyuma, na watano ndo hapa mbele yetu hapo. Usogeze yani vizuri. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah, Allah ametujalia tumeziona sehemu za historia, kwa hata kama tukiwa tunasomesha tunakuwa tunatasawar maeneo husika. Allahu akbar. Wallahi masahaba walifanya mambo makubwa sana. Angalia ardhi yenyewe jinsi ilivyo hii, lakini watu wamechimba shimo kubwa sana kiasi ambacho watu walishindwa kuruka na farasi. Allahu akbar. Angalia eneo la juu, angalia eneo la juu la msikiti, namna gani watu walikuwa na. Allahu akbar. Jiwe tupu hilo mzee. Angalia eneo la juu la msikiti hilo jinsi lilivyo, hiyo miswala ndio umejengwa msikiti mkubwa huu kwa niaba ya kama alama ya eneo husika. Hapa ndio vilivyopiganwa vita vya Ahzabi au vita vya Khandaq, ambao Salman al-Farisi ndiye aliyetoa ushauri pachimbwe mashimo. Kule unapoona zinapita gari kule ndio ambapo shimo lilipopita kule.
Likazingira kwa maadui walikuwa wanatokea maeneo ya kule, wakashindwa kuvuka, na vita hivyo Waislamu walishinda. Hapa tunapanda mlimani, tupanda mlimani ili uweze kuliona eneo la chini kwa uzuri zaidi. Tumetokea kule tunapanda kule juu, kama mnavyoona tunakokwenda, kuna watu walikuwa wanaishi huku.
Naona giza giza hivi, lakini mashallah yapendeza zaidi.
Huu ndio mji wa Madina huu kwa sasa. Allahu Akbar. Hili ndio eneo la juu la msikiti wa Khandaq, huu msikiti mpya wa sasa. Kama mnavyoona kwamba mji wa Madina kama mnavyoshuhudia kwa uzuri zaidi.
Hivi juu ya mlima
Watu wanatoka mlimani huko tunakoelekea. Kama nilivyokuambia nitakupeleka mpaka kwenye vijengo walivyokuwa naishi. Angalia huko walikuwa naishi watu jamani. Allahu Akbar. Ya serikali baadaye zikuja zikawahamisha.
No, so fast.
Unaona milima hii. Huko hamna kijani kibichi mzee. Madina hiyo. Allahu Akbar. Unaona haya ni majengo yaliyovunjwa. Majengo mawe matupu kama mnavyoona. Haya ni majengo ya zamani sana ambayo yako katika mlima huu, mlima unaoitwa Jabal Sal'i, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika historia yake alikuwa akitoa hutuba, akaja mmoja katika sahaba, Mtume akiwa kwenye hutuba akamuomba amwombe Allah subhanahu wa ta'ala kama mvua hazinyeshi. Akamuomba amwombe Allah, Allah nyesheleze mvua nyuma ya mlima huu. Baada ya Mtume kuomba dua kwa wakati huo, ndio wingu likachomoza kutoka nyuma ya mlima huu, mlima wa Sal'i, na mvua mara moja ikaanza kunyesha, ndio kama mnavyoona. Naona majengo, unamuona yule mtu yule kule juu. Hiyo ni nyumba watu walikuwa wanaishi. Nitakusogeza utaona tu mazingira insha Allah. Haya yote ni majengo yaliyovunjwa haya, mawe matupu, watu wamejenga kwa mawe shekhe. Unaona changalawe zao ambazo walikuwa wanajengea. Sasa jiulize kwamba angalia mazingira, wewe jiulize kwamba maji walikuwa wanapata wapi na walikuwa wanajenga namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa ujuzi wa kuweza kujenga majengo haya kama ambavyo nitakuingiza pale, utaona mjengo wa kwanza huwa hapa tunaosogelea. Tunaona mjengo huu, unaona eneo hili kama ambavyo unaona wale kule juu na kupeleka mpaka kule juu. Jengo hili watu walikuwa naishi humu kama unavyoona, wanajua walivyojengea. Ndio kenchi zao hizo. Allahu akbar, rahimahumullah. Assalamu alaykum.
Peleka ndugu yangu yule pale tulikuja naye aitwa Ramadhan Ali Mfaume kushuhudia mazingira kama haya ya historia. Na kupeleka ndugu mtazamaji, uangalie namna gani walioipigania dini hii, ha? Mazingira waliokuwa wakiishi. Muona jengo lingine hili hapa, unaona yale unayoona pale ni makuti ya mtende ya makuti ya nakhla, mtende. Muona, angalia kiguzo hiki ndani ya nyumba hii imeshikilia. Angalia nyumba hii walikuwa naezekea. Ha? Allahu akbar. Takupeleka mpaka kule juu inshallah, utapaona. Upande wa nyuma ndio huu, upande wa nyuma ndio huu. Au mlima unauona hapo nyuma ndio mlima wa Uhudi. Mlima unauona pale, ule mlima unauona pale ndio mlima wa Uhudi. Haya ndio majengo, ndio mji wa Madina huu ulivyo. Unaona shekhe, mtu anakwenda kujenga kule juu, anaishi na familia yake. Allahu akbar. Nakupeleka huko, yeye ndo kapaone, kapaone biidhnillah. Allah uniwafikisha kufika kwa nisiwe mchoyo wa fadhila, niwalete na nyinyi ndugu zangu ambao hamjafika, hamjafanikiwa kufika huku muweze kupaona. Asalamu alaykum. Ndio naye ndani humo naingia ndani humo. Unaona wote mtindo mmoja, namna ya kuwezeka.
سهلة، شوفي.
Unaona mazingira. Nipo kwenye jengo ambalo niliyokuambia kwamba nitakuja. Niko upande wa juu kabisa wa jengo ambalo nilikwambia kwamba nitakuja nikuoneshe. Huu ndio mji wa Madina. Mji wa Madina wote kwa ujumla. Unaona ulivyojengeka. Hayo yote ni majengo haya. Ha? Unaona mazingira haya? Allahu Akbar. Niko juu ya nyumba kabisa huko. Allahu Akbar, Allahu almusta'an. Ha? Ni jioni kabisa, jua linaenda elekea kuzama, ndio maana baadhi ya majengo hayaoni vizuri, lakini ndo hali halisi ya mji wa Madina. Ha? Mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na ule kule ndo mlima wa Uhud kama nitakuwa sijasahau. Unaona mji huu? Ha? Allahu Akbar. Kama Allah anamfufua. Sherama, ule si ndo mlima wa Uhud? Aiwa, ndo mlima wenyewe nimepatia. Ewani, piga fyatua.